I'm very much disappointed na the way walikuwa wanacheza. Walikuwa wanacheza very robust game, sio friendly game, yani wanacheza game kama kuna vita, yani wanapiga elbows, wanapiga vitu kama hivi na waamuzi na walikuwa wanawalea. Kwa hiyo wangekuwa wanapata red card straight away.
Okay. Kwa kumbukumbu zinaonyesha kwamba hii ni mara yako ya pili kwenye mikutano ya Afrika. Mwaka 2010 ulienda na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars.
Yeah.
Mara hii tena baada ya miaka 14 unafuzu AFCON na timu ya taifa ya wanaume chini ya miaka 20. Nini hasa kipo ndani kwako unahakikisha timu hizi zinafuzu AFCON ukiwa wewe head coach?
Yeah, kwanza kikubwa ni kwamba Tanzania sasa hivi kiwango chetu kimekuwa kimesogea mbele. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza maana yake kila mtu anatutazama sisi. Na kwa sababu haya mashindano yalifanyika nyumbani kwa mara ya mwisho na tukapata uwakilishi. Na sisi tulikuwa na changamoto kwamba lazima tuhakikishe kwamba vizuri ili tu maintain ile rekodi ambayo imewekwa na wenzetu. Kwa hiyo kusudio letu, finali yetu kabisa ilikuwa ni kuingia katika hatua ya nusu finali kama ambavyo tumefanya. Na tulijua mechi itakuwa ni ngumu. Na ukiangalia labda kama Uganda au Kenya wametafuta namna ambavyo wangeweza kuikwepa Uganda. Sasa sisi kwa sababu ilikuwa lazima tucheze nao, ni kwamba tulijua kabisa tutacheza physical tough na sisi tukajipanga vile vile kwa sababu tulikuwa na strategy zetu katika namna ya kucheza.
Umeshafuzu. Nini cha kufanya sasa ili kuweza kuimarisha timu yako muweze kufanya vizuri ukiwa finali, lakini unaenda kwenye michuano makubwa zaidi ya Afrika mwakani?
Yeah, mimi nafikiri kwanza tumalize mashindano. Bado tushamaliza mechi ya leo, tusubiri mechi ya Jumapili. Tukimaliza sasa tujue tuna kikombe chetu hapa, kwa hiyo tunapanga mkakati. Lakini kiujumla ni kwamba tutajaribu kuongea na viongozi ili tuweze kuiandaa timu vizuri, kuiandaa kwa maana ya kutafutia mechi za kirafiki na maeneo mazuri ya kufanya concentration. Lakini kwa ujumla kwamba Watanzania tunao talent ziko nyingi, isipokuwa kuziendeleza ndio inakuwa changamoto.
Kwa sababu unataka ubingwa wa CECAFA.
Ubingwa wa CECAFA tunahitaji, lakini kabla ubingwa wa CECAFA lazima tuangalie mechi ya leo. Kwa hiyo mechi ya leo tume go through, kwa hiyo ubingwa wa CECAFA sasa ndio kitu kingine cha pili ambacho tunaenda kukizungumzia sasa hivi.
Okay, shortly in English, coach, I think now you are happy after beating Uganda 2-1. How do you say for Tanzanians after these qualifications?
Yeah, in fact, I'm very happy. I thank my players, they played very well. Although that the game was very tough. Uganda, they came with a robust game, but we contained them and we knew that they'll come in the first half, they come with a high pressure, but we dominated that situation. And we were very unlucky, we miss concentration. We lost easy goals in the first half. But when we came back, we tried to make sure that we equalize and we look for the winning goal. So players, I support my players so that the way they played, you can see them that they're looking for the second goal.
You are lucky because 2010 you qualified AFCON with women, and 14 years later you qualify with this under 20. You are lucky, coach.
I'm lucky, yes, of course, yes, why not? It is lucky, but the football has been shown on the field, not lucky. Because lucky we could have tossed the toss, then you see if you got the right channel. But we played, we showed our football, and our football is, this is made in Tanzania because we have our own ideas. So the way they played, this is the way how Tanzanians they are playing. And we want them to play more like this.
Thanks, coach.
Thank you very much.